The man of God, by the time he's standing, let us clap for God.
Wakati eko na simama, tumupitie mikono vikelekele kwa Yesu.
Amen.
Sema kwanza Yesu ni Bwana. Sema tena Yesu ni Bwana.
Can you say again, Jesus is Lord?
Napenda useme vile uyasemaka hapo.
I would like you to say it the way you haven't said.
Sema Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Pikako mikono na bikelekele juu ya sifa na utukufu ya Mungu.
Clap and make some noise.
Pikako mikono na bikelekele, pikako mikono na bikelekele. Mimi nasikia mtu moya.
I've heard someone.
Mimi nasikia mtu moya.
I've heard someone
Ule atatoka muko yeye.
who come out of himself.
Ule atatoka muko yeye.
Who come out of himself to enter into Jesus Christ.
Ajiingize muko Yesu. Atapika mikono, atapika bikelekele, atapika mikono, atapika mikono.
He's going to clap. He's going to make noise. He's going to clap. He's going to clap.
Oh, sema Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Ah, soreblare kasirebosh. Ekaterible sakatu pradama seterepliarabosh. Masoke praidelos. Erias. Salimia kwa jirani yako.
Greet your neighbor.
Mwambie Yesu ni mwema.
Tell her Jesus is good.
Sema tena Yesu ni mwema.
Say again, Jesus is good.
Nashukuru Mungu kwa wakati hii.
I thank God for this time.
Nashukuru tena
I thank again.
kwa mtumishi wa Mungu Shadrach
I say thank you to the man of God, Apostle Shadrach, for giving us this time.
kwa kutupatia wakati hii. Nashukuru tena kwa Pastor Sami
I say thank you I say again thank you to Pastor Sami for receiving us.
kwa kutupokea tena. Haiko kiepesi na haiko teketeke kukupatia ako mimbari,
It's not easy and it's not easy to nini?
kukupatia ako mimbari,
To
good, kukupatia ako share.
give you the pulpit.
Merci beaucoup. Utanisamea Kiswahili changu ikalage fashi moya. Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Sikia nikwambie, tunasemezea juu ya hiki kitabu kinenda kutufunulia, asema weye ni mtu ule anatakiwa ujitowe kwa ajili ya Mungu tu, sio kwa ajili ya kitu kingine.
Listen, I tell you, we are talking about this book, which is going to open, saying that you are a person who needs to come to give yourself only for God, not for anything else.
Na ule mtu ule tukunasema ni wewe mwenye kuikala pale, na ule mtu uko tofauti na mtu mwingine.
And that person that we are talking about, it's you is seated there. And that person, there is a difference with other person.
Lakini nitasema kama tunasema mtu, banasema miili, mwili wetu uko ni kipande kia mtu, kia mtu, ule mtu anatakiwa awe tu juu ya Mungu.
But I'll say, if we say about the person, we say about the body. This our body, it's parts of a person, of a person, and that person who needs to be for God.
Maandiko ikasema, uniwekee Paulo na Barnabas bakuwe juu yangu tu, Lakini nataka kusema na wewe kitu kimoya, hauwezi kuwa mtu wa vitu viwili wala wa ngambo mbili, Mwili moya hauwezi ukatumika nafasi mbili kwa dakika moja.
And the word says, put for me Paul and Barnabas to be there for me. But I want to say what? One thing, you can't be a person with two things or two sides. One body can't function two places in one time.
Yesu alikuwa anapenda kufunua kitu.
Jesus wanted to open something.
Sikia nikwambie, balitupa definition, mimi sitarudiamo.
Listen, I tell you, they give a definition. I won't go back.
Nitasema kitu.
I'll say something.
Nitakwambia jinsi na kuwa na uwezo wa kuwa ama kujifanya kuwa mtu wa pekee kwa Mungu.
I'll tell you something. How to have the power to be or to make yourself to be a person of thyself to God only.
Bwana tubariki tena. Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Haiko kitu teketeke.
It's not easy you to make yourself and to sit.
Wewe ujifanye na uikale. Haiko kitu teketeke.
It's not easy.
Sikia nikwambie.
Listen, I tell you.
Petro alikuwa na Yesu.
Peter was with Jesus.
Alikula pale.
He ate there.
Na pamaji alitembea.
And on water, he walked.
Lakini wakati pale Yesu alimkamata, hakusimama tena.
But at a time, Jesus Christ was arrested. He did not stand there. He was not there.
Hakusimama tena. Alirudia Sikieni kwambie, juu ya msalaba palikuwa mwanafunzi moya alisimama eko naangalia wokovu wake.
He fled. Listen, I tell you, for the cross, there was a certain student who stood and observed his salvation.
Bote wanafunzi abakukuwapo, palikuwa banamuke wanafunzi balikuwa pale.
All the disciples, they were not there. There were only women disciples. They were there.
Yesu akabangalia, peko tu moya mwanafunzi alikuwa pale.
Jesus looked at them. There was only one. One disciple was there.
Oh, piga mikono juu ya sifa na utukufu ya Mungu.
Clap for the glory of God.
Najua uyaelewa kitu.
I know you haven't get it.
Kwa ule mtu anachanishaka asema mwanamke hawezi kutumika kwa sababu hayaelewa na hayatambua.
The person that differentiates that a woman can't serve God, it's because he hasn't understood. He hasn't seen.
Hawezi kutumika, hawezi kuhubiri, lakini anatuimbia.
He can't work. He can't preach, but sings for us.
Si tunajazwa?
We are filled.
Hakutumika.
Didn't she work?
Kumbe mwanze kutumika mwe wenyewe wanaume.
Which means only you men can start singing, not women.
Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Kunakuwa kitu tunakuwa tunafanya ili kuharibu position ya mtu juu ya kuikala kuwa wa upekee na Mungu, kumtumikia Mungu.
There is one thing we are doing to destroy the position of a person for us to sit, to be thyself with God, to serve God.
Maandiko inasema mutawe mili yenu kuwa zabihu kwa Mungu wenu, ile iko takatifu.
The word says, give your body to be the offering to your God. What is holy?
Mili yetu haitakuwa takatifu na haitatolewa kama hakuna mtu atatusukuma.
Our body can't be holy and can't be given if there is no person that will push you.
Bwana tubariki tena. Maandiko inasema katika kitabu cha Roma, Roma anasema hivi, sura yake ya 10, sura yake ya 10 mstari wake wa 9 hadi 10.
The word says in the book of Romans, Romans says this, 10,
La sore la.
Romans chapter 10 verse.
Merci beaucoup.
Amen.
Français unasikiaka?
Amen.
Merci beaucoup. Nitaanza kutumikisha français.
Sawa, merci.
Romains chapitre 10 verset 9 jusqu'à 10.
Romans chapter 10, verse 9 to 10.
Biblia inasema hivi, ukiamini kwamba Yesu ni Bwana, alikufa na Mungu akamfufua, asema wewe utaokolewa.
The Bible says this: if you believe that Jesus is Lord, He died and the Lord resurrected him, that you be saved.
Kisha 10 inasema kwa kinywa tunaamini, tunanena kwa sababu tupate wokovu.
And 10 says, by your mouth we believe, we confess, because to receive salvation, even though you are a Muslim, if you say Jesus is Lord, salvation comes to you.
Hata kama uko musulman, ukisema Yesu ni Bwana, wokovu inakuya, wokovu inafika na utakombolewa kwa sababu unakiri, unasema.
Salvation comes to you and you will be saved because you have confessed. You've confessed. If you eat add and says this, we believe in our hearts that we may receive
Akaongeza akasema hivi, tunaamini ndani ya mioyo yetu ili tupate haki, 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 haki ya kuwa mwana wa Mungu ama kuwa Mkristo.
that gift, the rights, the rights to be the child of God or to be a Christian.
Sikia nikwambie, kwa kinywa tutakiri wengi, lakini kwa kuamini tutaamini badogo.
Listen, I tell you, by mouth we confess, but to believe, we believe few only.
Bwana tubariki tena.
Amen.
Kinakushinda we
What makes you to fail?
mwili yako kuwa hekalu ya Roho Mtakatifu na kusimama fashi moya, kwa sababu unakuwa unakiri lakini haukui naamini.
Your body to be the temple of the Holy Spirit and to stand on one place because you confess, but you don't believe.
Bwana tubariki tena. Ule anaamini yaka anakuwaka tofauti.
The one that believes is different.
Maandiko yakasema hata kama Nikodemu utafundisha sheria, hii sheria unafundisha haitoki ndani mwako, haitoki kwa Baba, inatoka kwa uelewa wa dunia.
The word says, even though Nicodemus, you teach the law, this law that you teach does not come from you, does not come from the Father. It comes by the understanding of this world.
Ulifundishiwa, lakini kinatakiwa ufanye kitu kimoja, ukuzaliwe kipya.
You were taught, but it needs for you to do something, to be reborn new.
Waliozaliwa kupya, walio na agano jipya ni wale watu walioandikwa juu ya mioyo yao,
The one that is reborn afresh, to have a new covenant, they are the ones that are written in their hearts.
juu ya maroho yao.
On their hearts.
Mwenye kuzalika kupya eko na miandiko juu ya roho yake, akitafuta kuanguka, misemo inaandikwa, misemo inalamuka na anarudia.
The one who is born again, he has written upon his heart. If you want to fall, it's written. The word rises and the person goes back on the way.
Misemo haina amo kwa sababu unaweza kuwa Nikodemu, unafundisha neno, unasukuma batu, lakini wei bado ungali asema mfarisayo, uleko na ubiri, uleko na fundisha, uleko na sema, lakini ndani hamuna amo, hamuna kitu.
If the words are not there, because you may be Nicodemus, you thought the words, you push people, but you are still saying that I'm a Pharisee. The one who is preaching, the one who is teaching, the one who is saying, but inside there is nothing. There is nothing.
Nitasema kitu kimoja.
I'll say one thing.
Biblia ikasema hivi.
The Bible says this.
Oh, saideka. Maandiko ikasema hivi.
The word says this.
Wakati Yesu aliposhuka kumlima Mizeituni, akaingia kwenye hekalu, nilisikia mhubiri alisema, eko kwenye mlango yako, anatafuta kuingia, aikale ndani kwako, akufanye kuwa, akufanye kuwa.
At the time Jesus Christ, he came from the mountain, he entered into the temple. I heard the preacher says that he is at your door. He wants to enter, to abide in you, to make you to be, to make you to be.
Biblia inasema, batusomee kwa maandiko.
The Bible says, they may read for us.
Bwana tubariki tena.
May the Lord bless us.
Ni wakati mzuri kabisa.
It's a good time.
Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Ni wakati mzuri. Samueli wa kwanza
First Samuel
sura yake ya 19. Oh, sorry. Premier Samuel chapitre 19.
chapter 19,
Verset 9 jusqu'à 10.
verse 9 to 10. 1 Samuel chapter 19, verse 9 to 10.
Premier Samuel chapitre 19.
1 Samuel chapter 19,
Mimi nasoma kwa mbio. 9 à 10 inasema hivi.
it says this.
9 à 10 inasema hivi.
9 to 10 says this.
Sorry, tushaanze na hii, tuanze kwa na Samuel ingine.
Okay, we start with another chapter.
Amen. Hii tutamaliza nayo, andika tu pale huko, na Bwana atatuwezesha na Mungu atatufanya neema.
Right where you are, and the Lord will help us. And God will render us grace.
Amen. Sikia nikwambie, tutafanya kitu kiboya ili Bwana afanye vitu vikubwa.
Listen, I tell you, we'll do one thing so that the Lord may do greater things.
Tutamalizia na hii Samueli. Nakumbuka Bwana anasema kitu. Acha nikwambie, maandiko ikasema hivi, wakati huyu mtu jina yake ni Sauli.
Let me tell you, the word says this. At the time this person, his name is Saul.
Sikia nikwambie, ile Samueli uniandikie nayo, niko nayo kazi.
Let me tell you, that's Samuel, just write it. I have worked with it.
Wakati Samueli alikuwa anatafuta punda wa baba yake, alikuwa wa baba yake, na Samueli alikuwa mtoto wa baba na alikuwa mtoto wa mama.
At the time Samuel was looking for the donkey of his father. It was of his father, and Samuel was a child of a father, was a child of a mother.
Lakini wakati maandiko inasema alikutana na huyu mtu asema, oh sorry, Sauli.
But the time the word says he met with this person, Saul.
Wakati Sauli alikuwa mtoto wa baba na mtoto wa mama, lakini akakutana na Samueli.
At the time Saul was a son of a father and the son of a mother. At the time he met with Samuel, at the time he met with Samuel, the word says this.
Wakati akakutana na Samueli, maandiko ikasema akamwambia, haukutafuta kondoo, lakini ni Mungu alikuita hapa ili akufanye kitu kimoya.
He told him, you are not looking for the sheep, but it's God who has called you here so that may make you something.
Nataka kusema, nataka kufanisha kitu kimoya.
And I want to say what? I want to say, one thing, where we are coming from, we came well, we look well, we arrived, but one thing that we want to do is to accept, to listen.
Kule tulitoka, tulikuya mzuri, tulitafuta mzuri, tulikaribia, lakini kitu kimoya kila tunataka kufanya ni kuitika, kusikia. Kitu cha kwanza kwa kusema ubadilishwe na ukue mwili yako ikuwe zabihu ya Mungu.
First thing to say, for you to change and to be your body, to be that of God.
Kitu cha kwanza kuwa na masikio ya kusikia neno la Mungu.
First thing, have the ear to listen the word of God.
Maandiko yanasema, asema watamwamini je kama bakuhubiriwa?
The word says this, it's saying, how will they believe him if they were not preached to?
Wakati batasikia ndo batamwamini.
At the time they will listen, that's when they will believe.
Na wakati alisikia Alianza kupuzia, alianza kupuzia.
At the time he Then he was whispering.
Wakati alipuzia, maandiko inasema hivi, maandiko inasema hivi, sikia Samuel, sikia Sauli, mimi ni Samueli, nasema hivi, kuanzia hapa ukigeuka tu, roho ya Bwana atakuikala, atakubadilisha kuwa mtu mwingine.
At the time he received, the word says, the word says this. Listen, Samuel. Listen, Saul. I am Samuel. I say this, starting from now, if you turn, the Spirit of God abides in you and will change you to be another person.
Sikia nikwambie, kuwa zabihu ya Mungu ni kuitika Mungu akubadilishe.
Listen, I tell you, to be that treasure of God, it's to accept for God to change you.
Maandiko inasema wakati alishuka akaikala ndani ya hekalu, kitu cha kwanza Mungu akishuka, Roho Mtakatifu akikuya, kitu cha kwanza, acha nikwambie kitu kimoya, maisha yako kwa kusema ubadilishwe, inatakiwa uitike Roho Mtakatifu aikale ndani, aishi ndani.
The word says this, at the time he came down and he sat in the temple, first thing, God descend and the Holy Spirit when it descend, first thing that he does, let me tell you one thing. Your life, for you to be changed, you need to accept for the Holy Spirit to abide in you, to live in you.
Maandiko inasema mkatika kitabu cha Waroma sura yake ya 8, chapitre 8, ukianzia pa mstari wa 14
The word says in the book of Romans, chapter 8, if you start from 14 to 15, the word says, those who are led by the Spirit of God, they are the children of God.
14 na kufika pa 15, maandiko inasema wanaoongozwa na roho ya Mungu ndio wana wa Mungu, ambapo aba bantu beni kumuita Mungu, beni kumutafuta Mungu, bakilia Aba Baba, na anaitika.
And those people, those who call God, those who search God, and if they cry, these people, and they cry to God and God accepts.
Galatia anasema Bwana Mungu akaleta roho ya mwana wake Yesu Kristo iishi ndani mwetu.
Galatians says, God, he brought his child Jesus Christ to abide in us.
Wakati itaishi, asema tuwe wana wake.
So at the time it lives in us, saying that to be his children, we are felt to become, listen, I tell you, to let your body to be served.
Tunashindwa kuwa. Sikia nikwambie, kuacha mwili yako itumikishwe ni mpaka tu ufanywe kuwa mwana.
It's for you to be made to be the son.
Bwana atubariki tena.
Amen.
Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Itasema vitu viwili.
I'll say two things.
Itika roho ya Mungu ikuikale.
Accept for the Holy Spirit to abide in you.
Kitu cha pili, itika Roho Mtakatifu atende kazi ndani.
Second, accept the Holy Spirit to work in you.
Tusiwe batu wa kujazwa,
Let us not be people who are filled,
lakini tuwe batu bale Roho Mtakatifu shakutubatiza na ikala ndani.
but let us be people that the Holy Spirit has baptized us and dwells in us.
Kama ni wa kujazwa, wakati ile hapana maombi, hamtamsikia anasema kwa lugha,
If you are a person who is filled, at a time when there is no prayer, you will not listen that person speaks in tongue.
hamtamsikia anatabiri, hamtamsikia anafanya kazi ya Mungu.
You will not prophesy. You will not see him do any work of God.
Sasa wakati atasikia kunakuwa vuguvugu, wala kunakuwa fujo fujo, wala kunakuwa kuimbaimba, ndo unasikia anajazwa.
Now, at the time you will hear, there is that gathering, or there is that disorder, or there are sing, then you find the person is filled.
Ule anajazwaka tu,
That's only get filled, but the one who is baptized, it's every time his body, the work, the spirit is there.
lakini mwenye kubatizwa ni wakati yote ile mwili yake roho iko pale, atoki pale, aami pale, anaishi pale.
It doesn't live there. It doesn't shift from there. It lives there.
Bwana tubariki tena. Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Batu ba mingi balishajitoa, kila mtu mwashajitoa,
Many people, they have offered themselves. Each one here has offered himself.
kila mtu mweko mkujitoa.
Each one of us here, we have offered ourselves.
Lakini kujitoa kwa mtu
But the way you offer yourself,
kunafatana na roho iko ndani,
it goes according with the spirit that is in you.
kunafatana na uwezo iko ndani.
According to the might that which is in you.
Watusomea kwa maandiko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
They may read for us in the book of 1 Corinthians,
sura yake ya 12, chapitre 12 verset 1 jusqu'à 2.
chapter 12, verse 1 to 2.
Inasema nini?
What does 1 Corinthians says?
Andiko ya kwanza kusoma hiyo. Inasema nini?
1 Corinthians
1 Corinthians chapter 12.
1 Corinthians chapter 12,
Inasema nini? Paulo anapata
verse 1 2.
kama unavyo mimi nasoma. Maandiko akasema hivi, anasema ni Paulo, basi juu ya zawadi za Roho ndugu zangu,
The word says this. It Paul saying, but about the things of the Spirit, my brothers,
sitaki mkose kufahamu.
it is not right for you not to be without teaching.
Munajua ya kuwa wakati mlipokuwa mataifa mulichukuliwa kufuata na sanamu zisizosema,
You are conscious that when you were Gentiles, in whatever you were guided, you went after images without voice or power.
kama mulivyoongozwa.
So it's my desire for you.
Naongeza 3.
3.
Kwa sababu hii ninawafahamisha nini ya kama hakuna mtu anayesema katika roho Yesu ni Mungu ama Yesu ni Bwana,
About this, that no one is able to say by the Spirit of God that Jesus,
na hakuna anayesema kwamba akiwa katika roho akisema Yesu alainiwe.
and there's no one by the Spirit of God that Jesus is cursed.
Sijui kama mnanisikia mzuri.
I don't know if you are getting me.
Maandiko inasema hivi, wakati mlikuwa wapagani mliongozwa na sanamu, ile haikuwa nasema, na ile sanamu ilimipatia forme fulani, ilimipatia nguvu fulani, ilimipa majina, ilimipa mafuashi, na ilimiambia kya kutumikia, na ilimiambia gisi ya kukaa.
The word says this: when you were Gentiles, you were led by idols, idols that could not speak, and those idols gave you a certain shape, gives you a certain power, it gives you names, it gives you places, and it told you what to do, and it told you how to live.
Lakini wakati munataka kutoa mili yenu juu ya Roho Mtakatifu ama Mungu, kitu cha kwanza munatakiwa mutambue kuwa mulikuwa naongozwa na ile sanamu.
But at the time you want to offer your body for the Holy Spirit or God, first thing you need to see that you were led by those idols.
Bwana tubariki tena.
Amen.
Nilisema hivi, kila mtu ni mwenye kujitoa.
I said this, each one is, he has offered them, we have all offered ourselves.
Unajitoa munini?
In what have we offered ourselves into?
Wakati mwingine unajitoa kwa mizimu, sio kwa Mungu.
At other times, you offered yourself to the demons, not to God.
Wewe ni kyombo ambacho mizimu itatumikisha.
You are an instrument that these demons are using.
Sema kwanza, Yesu ni Bwana. Maandiko ikasema wakati anashuka akasema kitu kimoja, ndio kwa maana hakuna mtu atasema kwa Roho Mtakatifu kwamba Yesu alainiwe.
The word says, at the time he came, he said one thing. That's why there is no one who will say by the Spirit of God that Jesus be cursed.
Maana yake nini?
What does it mean?
Hakuna mtu atakayekuwa akilaani kazi ya Yesu wala akikataa njia ya msalaba.
No one can be and curse the work of Jesus Christ or refuse the way of the cross, which means he was not of Jesus Christ, he had the demon spirit in him.
Maana yake ana wa Yesu ana roho ya mizimu ndani mwake. Bwana tubariki tena. Maana yake ingine, ule mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa mtu wa matusi.
Another meaning, that person, the one who has the Holy Spirit, cannot be the person that insults a lot.
Bwana tubariki. Mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa mtu wa dharau.
A person who has the Holy Spirit cannot be a person that denigrates others.
Mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa mtu mwenye kujiachilia.
A person with the Holy Spirit cannot be a person who just let themselves be.
Lakini ule mtu ana na roho ya Mungu, asema kusema kwake anasemaka laana, anasemaka mikoshi, anasemaka bibaya, anasemaka vitu havistahili.
But that person, he has no spirit of God, saying that he speaks his way of talking, it speaks only curses, it speaks only curses, it speaks only evil, it speaks only things that are not deserved to be spoken of.
Ni bangapi ba mama bale wanalainiaka watoto yabo?
How many women that curses their children?
Au tendeleaka katoto yona miaka 2, wakati kanavunja sani, hatujui kama bwana yako atanyuziaka hapo sani.
You will not prosper. A child who is 2 years old, when it break a plate, I don't know if your husband will bring, I don't know if your husband will buy for me a plate.
Ile roho inatoka wapi?
Where does that spirit comes from?
Bwana tubariki. Kisha kama mimi nakuwa kwa sikuleta mali, asema no.
Then if I come to marry without paying my bride price, then what are you going to say?
Unaanza na kunidai.
Then you start even following me to bring it.
Wewe ndio uliweka laana pa mtoto yako.
You are the one who cursed your own child.
Bwana yako hata uzaka tasani.
Your husband will not even buy a plate.
Batoto ya Mungu abana anime
The children of God, they are not led they are not led by the Spirit of God, but they are being led by spirit.
na roho ya Mungu, lakini beko beni kusukumwa na mapepo. Na kwa maana alitaka aseme kuwa na roho ya Mungu na kujitoa kwa Mungu, kwa sababu mtumishi alisema tunatakiwa tuwe watakatifu.
That's why he wanted to say to have the Spirit of God and to offer yourself to God, because the servant of God said that we need to be holy.
Kuwa mtakatifu ni Roho Takatifu ikale ndani mwako.
To be holy is the Holy Spirit that to dwells in you.
Isipokuwa ndani, utakatifu habutakuwa kwako.
If not in, that holiness will not be on, it will not be on you.
Bwana tubariki tena. Tunakuwa watu wanalaani sana.
We are people that curse us a lot.
Maandiko yanasema kwa kinywa kimoja kimoja kinabariki na kinalaani, lakini mtoto wa Mungu kulani hapana.
The Bible says, by the same mouth that blesses and it curses. But a child of God, don't curse.
Ukikoa laana, ile ni uchawi.
If there's curse, that means you are a witch.
Haina kazi yetu, haina mambo yetu.
It is not our work. It's not our problem.
Akalamuka.
Peter stood.
Oh, Bwana, mimi niko na mpanga.
Lord, I have this machete.
Acha nikate sikio.
Let me just cut off the ear.
Acha niue.
Let me just kill.
Yesu akasema, huyu bwana hata kama Mungu alimfunulia, bado bumuntu
Jesus said, this man, even though God had given him the revelation, but that flesh, that flesh still in him.
bumuntu bungali ndani, buko natumika ndani, siwezi kumtumikisha.
That flesh still works in him. I will not use him.
Atakata batu bengi mashikio
He's going to cut off so many people's ear and they will not be able to listen again.
na bataanza kusikia tena. Ndo kuko batu bengi balishakata masikio ya batoto yabo, balishakata masikio ya batumishi yabo.
There are so many people that have cut their children's ears, that have cut their servants' ears.
Hata kama anasema kwa mtoto amusikii tena.
Even though they speak to the child, the child will not listen.
Ni juu ya nini?
Why?
Masikio ulikata.
Because the ear, it's been cut off.
Maana yake misemo ulikuwa natumia iliharibu masikio mpaka batoto abashiki kintu, abaelewe mambo na abafikie kuingia pale balitafuta, kwa sababu masikio ilishakatwa.
Means, which means the way that we are using it had destroyed the ear until the children, they don't listen again. They don't understand the problem, and they don't think, so they don't go to reach where they want because their ear has been cut off already.
Bwana tubariki tena.
Amen.
Apenda mtu mmoja aende aunge sikio.
I want someone today to go and repair that ear.
Ndio kazi tulipewa.
That the work we are given.
Mwana wa mtu akuja juu ya kuua,
A child of man, a child of God did not come to kill, but he came to save.
lakini alikuja juu ya kuokoa. Sikia nikwambie, vita uko nayo ni vita ilikuwa na Yesu.
Listen, I tell you, the battle that you have, it's a battle that was with Jesus Christ.
Vita ya Yesu munene ni kubomona kibanda
A great battle of Jesus Christ was to destroy the temple.
iki kiekalu kya mwili, iki kiekalu kya bulongo, afanye weye
This temple, the flesh, this temple that we are seeing, to go and make you to be the temple.
kuwa hekalu. Ndo palikuwa kazi, ndo vita yote alitumikia, kukubadilisha weye, kukutosha pale ulikuwa, na kuhakikisha Mungu abebwi tena msanduku,
That's why there was work. That the battle that Jesus Christ served for, to change you, to take you from where you were, and to make sure, and to make sure that God is not take to being carried again in the ark, but to be carried in you.
na Mungu anaanza kubebwa ndani yako. Ile ni kazi, na njoo ilikuwa leo, na njoo kwa maana ukianza kujenga hekalu, usijenge hiki, jenga mubatu, jenga mubatu.
That was the work. And that the work was here today. And that's why if you are building, you start building the temple, don't build this temple. Build into people. Build into people.
Acha nikwambie, maisha yetu ni sawasawa na ule escargot.
Listen, I tell you, our life is the same, the same with the snail.
Escargot, nkola.
Yeah. Aina snail. Kile kinakalala kinyumba pamoja.
Aha.
Snail.
Okay.
Yeah.
Vile anatembeaka maisha yake, jinsi anakuwaka, anatembeaka na nyumba.
The way it walks, its life, the way it is, it walks with the house on the back.
Kama vinakuwa nguvu, acha nifuie ndani, uniuie munyumba yangu.
When it's difficult, let me die inside. Kill me in my house.
Mungu alitaka usiwe mtu wa kukimbilia fasi ya mbali, lakini utambue kuwa Mungu eko ndani mwako, kwa sababu mtu mwenyewe eko ndani ya hiki kimwili.
The same the Lord wants for you not to be a person who run far, but just to acknowledge that God is in you. Or that at the time a person himself is inside of this same temple.
Shetani vita yake ni kuongoza hii mwili, kutosha bunafsi, kutosha bumutu, ili atumikishe ukwe bushetani.
The devil, his battle is to lead this body, to take out the soul, to take out the human in it, so that it may use it to be the devil in it.
Lakini Mungu alikuya kukufanya urudishe nguvu ya kusema kama unalamusha ulamuke, na kama unasema bisemeke, na kama unatenda bitendeke, kwa sababu yeye ni ndani.
But God came to make you, to give you the strength that when you rise up, you rise, and when you speak, let it be done. And when you do, let it be done. Because he is inside. He says this, that God is in me, and me, I am in him, and you, you be in me, and me, I'll be in you.
Anasema hivi, oh, Mungu eko ndani yangu na mimi ni ndani yake, na mweye mutakuwa ndani yangu, na mimi takuwa ndani yenu. Bwana tubariki tena.
May the Lord bless us.
Uko ndani ya nani?
In who are you in?
Hautaweza kuingia
You can't enter
na kubadilika kuwa kiumbe.
and to change to be the creature.
Nilipenda pale walisema,
I loved what I said.
asema le surnaturel
The supernatural
et le naturel.
and the natural.
La Bible me dit, c'est le spirituel qui engendre le physique.
The Bible says, it is supernatural that gave birth to the physical.
Nous devons comprendre quelque chose.
We need to understand something.
Kitu tunataka kuelewa ni kimoya.
The thing that you want to understand, if you don't repair the spirit, if you, there are spirits in you,
Kama utengenezi kiroho, kama weye muna pepo ndani, hata uombe abakujue, abakushikie.
even though you pray, you may pray and pray, they don't know you. They don't listen to you.
Kama peko mtoto moya asimame kule nyuma, kisha njo aite baba yake umu, tuone kama bababa bote watasimama.
If there's one child who can stand there behind, then let him call his father here. Let's see if all men here will stand.
Bwana tubariki tena. Baba anasikiaga sauti ya mtoto yake,
A father knows the voice of his child.
anasema najua kondoo zangu na kondoo zangu wananijua, wanasikiaka sauti yangu, na kama mwizi akikuya batajua huyu ni mwizi.
He said that I know my sheep, and my sheep knows me. They listen to my voice, and if a thief comes, they will know this one is a thief.
Auyaanza kujua ba mwizi kwa sababu na weye uko mkipande kya bamwizi, ndo mule unaishi, lakini unasema uko mzima na unatenda uko mzima.
You haven't started to discover a thief is who, because you also, you are among us those thieves. That's why you live, and you say you are well. And you say you are well.
Ndo kwa maana maisha yako pa kuendelea mpaka wende uescroke kukizazi kyenu ndo uendelee.
That's why your life to prosper, you need to go and crook to your family so that you may prosper.
Kama unapiganisha sana, unapendeza ukope ndeni, na hiyo ndeni pakukudai mpaka munauzikiana na mnapigana, ndo unailipa.
If you fight a lot, you need to go and borrow, and that credit for them to, for you to pay back, until when you get upset, you even fight. That's when you pay.
Kama ni huku kwetu kubulaya, bataanza kuongezea hapo na ma 5 euro yulu na ma 10 euro yulu.
If it's here in Finland, when you have a credit you don't pay, even they'll be adding that those 5 euros on that last school.
Juu ya nini?
Why?
Wewe uko mkipande kya bamwizi.
Because you are in the group of the thieves.
Bwana tubariki tena. Mwenye kuishi mkipande kya bamwizi, kama ateko natumikia Mungu, angaliaki Mungu, anaangaliaka hapo kitu.
The one who lives among thieves, even though he's serving God, he does not look up to God. He looks just on one thing.
Papa Shadraki, unaniita
Papa Shadrach called me.
niye niimbe kwako,
Can I come and sing?
uko na makuta?
Do you have money?
Mwizi ule.
You are a thief.
Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Tunakamata zambi, tunaipatia nguvu na tunaipatia majina, kwa sababu tungali natumikia mizimu.
We've taken sin, we give it strength, and we give it names because we are still serving those evil spirits.
Hatuyaanza kutumikia Mungu, hatuyaanza kuishi ndani ya Mungu, na hata mioyo yetu haitukumbushi kitu.
We are not serving God yet. We are not living in God. Even our hearts does not remind us anything.
Kwa hiki tunafanya haina kyo, na mili yetu haishituki.
What we are doing is not it. And our body does not even troubled, even though we put on bad clothes, it's we are good.
Hata kama tukivala mubaya, asi tuko tu sawa. Hata tunakula bila sawa, oh, si tuko tu sawa.
Even though we eat what is not good, we say us, we are well.
Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Mtu mwa mlevi hapa aseme kama pombe inakuwa butamu mkinywa.
Can a drunkard say here that beer is good?
Mtu mwa mlevi aseme kama pombe inakuwa butamu.
A person who drinks beer can just raise their hand and say beer is very good.
Utaona watu wanaribisha na ukinywa.
You see, you are drinking beer, but you are making your face to look somehow like you want to cry.
Lakini unakunywa tu.
But you are just busy drinking.
Unamuuliza, biko bien?
You ask the person, is it good?
Sasa, biko mzuri.
It's fresh, it's good.
Hata roho yake haiseme kitu.
Even the heart is not in accordance with the mouth.
Paka Paulo akili kamuisha.
Until Paul, he remained speechless.
Hata ulimwengu mwenyewe haumifundishi kitu,
Even this world does not teach you, does not tell you something,
au miambii kitu, au useme kitu ndani ya mioyo yenu.
does not speak one thing in your heart.
Juu roho ya Mungu haisemi.
Because the Spirit of God does not speak again.
Batumishi ya Mungu habasemi ndani.
The Spirit of the servant of God are not talking again.
Sasa hii ulimwengu haisemi.
What of this world? Is it not teaching you?
Mfundishiwe hata na ulimwengu.
Let you be taught even by this world.
Jue muwe kiumbe cha kumtumikia Mungu.
For you to be that temple that serves God.
Tuwe sadaka ya Mungu.
Let us be the offering of God.
Tujifunze hata kudunia.
Let us even learn through the world.
Bwana atubariki tena.
May the Lord bless us.
Amen. Mimi napenda mtu mmoja ule ataongozwa na roho ya Mungu.
I would like for someone who will be led by the Spirit of God, not to be led by the spirit of human.
Hapana kuongozwa na roho ya mtu. Yesu alikuwa kututosha mu muntu.
God, Jesus Christ came to take us out of this flesh.
Mukifransa wanamuita
In French, they call him
l'hyper surnaturel.
the supernatural father.
Wakati anakuwa l'hyper surnaturel,
When is that supernatural father?
kunakuwa na bile biko surnaturel.
And there are those who are natural. There are those who are Supernatural.
Okay, so bangle mko ba pauvre mwichiki.
Just somewhere.
Maandiko inasema
The word says,
yeye Mungu anakuwa hyper surnaturel, lakini alijua kwamba ule adui yetu ana naturel, eko mu surnaturel.
him God is a supernatural father, but he knows that your enemy is not natural, is in the supernatural.
Alipenda tupigane naye kwanza atufanye sisi kuwa musirnaturel.
He wanted us to fight with him first to make us to be in the natural, and then that's why he wanted our body to be given.
Na ndio kwa maana alitaka miili yetu tuitowe. Maandiko inasema Ezekieli akasema, pale alikala, mkono wa Mungu ulikuya juu yangu na roho ya Bwana ikanishika, ikanibeba, ikanipeleka kwenye mifupa mikavu na kuniambia nianze kutabiri, nianze kusema na hii mifupa, angalia maisha yako, ni mifupa mikavu, ni mkono gani uko pa kichwa kyako, na ni roho gani ile nakubeba na kukupeleka kumbele ya mifupa mikavu.
The word says, Ezekiel said, where he sat, the hand of God came upon him, and the Spirit of God, it took him, he led him, he led him where there were dry bones, and told him to start prophesying, to start speaking, and to these bones, look at your life. Are dry bones, which hands is upon your head, and which spirit which leads you and leads you before the dry bones.
Bilishalainiwaka tena uko na bilani.
Things which are cursed, you are cursing it again.
Bwana tubariki tena.
May the Lord bless us.
Kama kuko kitu Bakristo washabaibaka ni masikio.
If there is something that has been taken from Christian, is the ear.
Najiulizaga kama ni ile saa Petro alikataa masikio njoo ikaenda sijuaki.
I ask myself, is it the time that Peter took off one man ear and all the ear went?
Hata kama unahubiri je,
Even though you preach,
banaonekana banashikia.
they seems in church like they are getting the message.
Na banasema
They will shout, "Amen, amen."
Kumbe ile amen hakuwa nasikia.
But that amen, they were not listening to the message.
Alikuwa anaangalia labda ni pantalo ya mtumishi
They are just observing the trousers of the man of God,
vile gisi sharibika.
how it's destroyed.
Ndio unasema amen nguvu.
And they say, "Amen."
Na wewe unasema akosema amen, Mungu yuko nafanya kazi.
And you also, a preacher, say, "Yes, God is working."
Masikio hainako.
Your ears are not there.
Bwana tubariki.
May the Lord bless us.
Ndo kazi ya watoto ya Mungu.
That the work of the children of God.
Kama basikia wanasema kurahisi sana, amen.
If you listen, the members in the church, they shout amen loudly.
Apokei.
Just know that they are not receiving the message.
Eko nachokoza ule aliona anafanya ile kosa.
Maybe they are just provoking the person that did that problem.
Ndo watoto ya Mungu.
That's the Christian of nowadays.
Utajiua na transport yako natia hapo.
You kill yourself. And you even put your transport, your strength even there.
Nguvu yako inaingia pale. Unaona beko vile vile.
But you are just the same.
Pale Yesu alikamata fimbo.
That's why Jesus took the whip.
Sasa watu aba bele.
I said, these people are not listening.
Oh, tupatie muujiza.
Oh, give us the miracle.
Ah, di mubakie pale.
Remain where you are.
Sitamipa.
I will not give you.
Anaangalia aba bantu.
They looked. Said, these people, they are just thinking of drinking.
Bana waanza paka kunywa. Beko na Yesu wewe mdai iko pombe.
They have Jesus, but they are asking beer.
Hata mko mariage ya Mkristo unaona tutuma pombe tunapita pita.
Even though you are in a Christian wedding, you just see some beers being given.
Angalia mzuri.
Look well.
Ukienda mu mariage,
If you go to any wedding, when the wedding starts,
inaanza inakuwaka na courage pa fashi mbili.
you see there is courage on two places.
Haina kwa sababu inakuwa pazuri sana.
It is not because it's so wonderful.
Kitu cha kwanza, bakiweka mimbo ya dunia,
First thing, if they put the worldly song, the worldly song, That wedding will take another shape.
mimbo ya dunia, mariage inabadilika. Banakuwa batai bagiza.
Then they become now the agent of darkness.
Ni kucheza.
They will dance.
Unaona mama shakujacha.
You see a grown-up woman dancing the way she likes.
Roho Mtakatifu anamwacha kwanza pale.
She put the Holy Spirit aside to say, let me enjoy first.
Kama anamaliza,
When I finish, I'll bring you back.
atamubeba. Atasema tu papa, kichwa kinanyuma sana, niombeko.
They'll just say, Oh. Pastor, I have a headache. Please pray for me.
Yo asa roho alienda.
Know that he left the Spirit of God somewhere.
Eko na mtafuta rudie.
He's now looking for how it will be back.
Kitu kia pili ni kama wanaweka hapo pakinywa.
The second thing, it's when they just drink.
Unaona tu na macho yanabadilika.
You see the eyes changing into reds.
Unaona tu ni mtumishi.
You see, he's a servant of God.
Alikuwa mkuikala mkiti kia mariage.
He was there nicely seated calmly.
Dansi inabadilika.
Then the dance will change.
Anakuwa tunatembea.
He will now just going here.
Kumwisho ilikuwa anaanza kwenda kushutula babibi ya bantu.
At the end, he even go and start kicking other people's wives.
Alishakuwa mwatua ingine.
You see, the beer has taken him in another dimension.
Maandiko inasema tulewe Roho Mtakatifu, tusilewe vinyo.
The word says, let us get drunk by the Holy Spirit, not the wine.
Wewe mnakunywaka nini?
What do you drink?
Ah, oh, mambo yananipita sana, nikunywe tu kampombe.
Oh, I have a lot of problems. Let me just drink 2 beers.
Ah. Uko na ndeni unakunywa mpombe, mpombe na kuisha wanakudai.
You've taken a loan, but you are drinking beer. After tomorrow, when you are sober, you have to pay again.
Bwana tubariki tena.
May the Lord bless us.
Sisi hatuna vyombo bile Mungu yuko anatumikisha bila vyatengenezwa.
Us, we are not the instruments that God is using, which are not yet prepared.
Maandiko inasema hivi, nous sommes des vases de terre.
The word says, we are
Sisi ni vyombo vya udongo,
the instrument of the earth.
ndani yake muna dhahabu.
Inside of us, there is that gift.
Bakamwambia Jeremiah, wenda kwa mfinyanzi, kwa mfinyanzi.
They said, Jeremiah, go to the unafanyaka potters.
Aha. Wakati mfinyanzi eko nafanya, umwangalie.
When the potter will be making, look at him.
Wakati alianza kufanya, Mungu alimwambia kitu Jeremiah.
When he will be making, the Lord said Jeremiah one thing.
Abakuwa natengeneza kipya,
They were not making new.
lakini balikuwa natengeneza kile kilitengenezwaka.
They were just arranging what was made already.
Bakakamata kizima tena akakitengeneza kupya.
They took the one which was made, then they make it new again.
Wakati akitengeneza kupya, kisha kukitengeneza kyombo kwa kutumikishwa inapendeza kitengenezwe, kisha kutengenezwa kiwekwe pamoto, kisha kuwekwa pamoto ndio kianze kutumika.
After making it new, kile that same instrument to be used, it has to be arranged after being made, to be put on the fire. After being put on the fire, then to start using it.
Wewe uko apôtre, wewe uko mtumishi, wewe uko mwimbaji, wewe uko nani, lazima kwanza utengenezwe, kisha kutengenezwa unavunjika, uwekwe pamoto, uanze kulungula.
You are an apostle. You are a servant of God. You are a singer. Whatever you are, it must for you to be made. Then after being made, then to be broken, to be put on the fire, for you to start getting burned.
Maandiko inasema bankambo yenu balikufa sana kwa sababu ndani ya Sayuni niliweka jiwe la kukwaza na jiwe la kuangusha.
The word says this: your forefathers, they died a lot because in Zion I had put that stone that provoked and the stone that throws.
Bwana tubariki tena. Njoo kwa maana ukitoka kwako mwe kujazwa, unafika mkanisa, kuko kitu kimoya kila kina kia maana kumbele ya Mungu, sharti Mungu akivunje.
That's why if you come from your place filled, you come in the church, there is one thing which is not important before God. It's only for God to break it.
Bwana tubariki tena. Hapana kwa tu siku yote mimi ndio wananivunjaga tu.
Don't be just every time that they only just, I'm just the one who got broken every time.
Bwana tubariki tena, kwa sababu peko kitu
Which means there's something
tunatakiwa tuwe vyombo ambavyo Mungu atatumikisha kwa kuitikia Roho Mtakatifu aikale ndani, kwa kuitikia Roho Mtakatifu atubadilishe, atufanye kuwa wapya.
we need to be instruments that the Lord will use to accept the Holy Spirit to sit in us, to accept for the Holy Spirit to change us, to make us to be new.
Hauwezi kuwa kiombo kama mafundisho haina ndani.
You can't be an instrument if there are no teachings in you.
Hauwezi kuwa kiombo kama uwezo haikali ndani.
You can't be an instrument if the power of God does not abide in you.
Wakati ingine tuko vyombo, bakiweka mo mai, mai yote inaisha.
Sometimes we are instruments. When they put water, the water just finishes.
Wewe unaweza kutumika kweli?
Will you go into work?
Bakiweka mai yote inamwangika, shurisha toboka.
When they put water, the water just finishes down. You have a hole already.
Unatakiwa tukuunge, tunatakiwa tukurudishe pafuashi, na tukisema juu yako maana hatukaongei tena.
We need to mend you. We need to put you back to place. And if we speak upon you, which means we don't talk again.
Sio unafaa bien,
Say, it's good.
unafaa mzuri kama tuongei.
You've just done well even if we don't talk about you.
Bwana tubariki tena. Si watamipika vita kwa ajili ya neno langu.
He said, they will fight you for my word.
Usiogope, kwa sababu Baba yeye atakufanya kuwa chombo.
Do not fear, because the Father, Him, will make you to be an instrument.
Kama alituambia tuwe na tuwe sadaka ama tuwe zabihu takatifu juu ya Mungu, ni kuitikia kushuka, kuvunjika, kuwekwa pamoto.
If he said, let us be, and to be the offering, to be the offering, holy for God, it's to accept, to humble ourselves, to be broken, to be put on fire.
Waebrania sura yake ya 12, chapitre 12, verset yake 5 mpaka 6.
The Hebrew chapter 12, verse 5 To 6.
Anasema hivi, mwana mtoto yangu, wala usikasirike, wala usitupe maneno ile inayosema Mungu anapika bale anapenda
He says this, my son, do not be upset or do not throw away the word that speaks. God, if he correct those he likes,
na anaenda kuchoma bale banamupokea.
And he go on this kuchoma. Pale unanikumbuka.
Kuchoma si kubalunguza baba.
Ah, unasema pale banampokea
Bwana tubariki tena.
Amen.
Na anaenda kubawasha moto wala kubalunguza wala kubafanya tena kupya bale batu banamupokea.
He go and burns or make them new those who have received him.
Baba ule anaima mtoto wake fimbo,
A father who does not whip his child, which means does not love the child.
manake amupendi. Siku ya leo ninatarajia na mimi naaminia utakuwa kyombo kile kiko juu ya Yesu.
Today, it needs, and I believe you'll be an instrument. It's only for Jesus Christ.
Kwa siku ya leo Roho mwenkuwa ndani atakwambia vya kutosha, vya kutupa, vya kuweka mbali.
For today, the spirit that is in you will tell you what is enough, what to throw, what to put aside.
Bwana tubariki tena.
May the Lord bless us.
Hautabitupa, hautabiweka ndani, habitaishi ndani.
And you throw, you will not put it in you. It will not live in you.
Kama utabiweka biishi na bikuwe maisha yako, maana yake Roho mwenkuwa ndani anatukamilishia kuwa weye ni kyombo kiko tayari juu ya giza.
If you put everything lives in you, and to be your life, which means the spirit which is in you has made us to be you, you are an instrument which is ready only for darkness.
Bwana tubariki tena. We ni kyombo kiko pale juu ya pepo na hatuna kwa kwenda na kia kukushakia ni kusema tu kile huko.
You are an instrument which is there only for demons, and there's nowhere to go, and nothing that can just to say what you are.
Bwana tubariki tena. Tena ule mwenkuwa na pepo,
And the person who has demons, if you tell the person what he is and the person is upset,
kama unamwambia kile iko na uzikaka, ndo kitu cha kwanza anafanyaka,
that the first thing that the person does,
njo mambo ya kwanza anafanyaka.
that the first thing he does,
Ile andiko tulitafuta kusoma inasema hivi,
the way that we wanted to read it says this.
Samueli wa kwanza,
First Samuel,
kwa ule alikuwa nayo anaweza kutusomea sasa.
the one who had it can read for us. First Samuel chapter 19, verse 9 to 10.
Samueli wa kwanza inasema nini?
First Samuel chapter 19, verse 9 to 10, we read, And an evil spirit from the Lord came on Saul when he was seated on his house with his spear in his hand. And David made music for him. 10. And Saul would have sent his spear through him, pinning him to the wall. But he got away, and the spear went into the wall. And that night David went into a fleet and got away. Amen.
Amen. Oh, tusomee tena kitabu hiki kitabu kirefu. Utasoma tena 2 Chroniques chapitre 18 verset 16 jusqu'à 22.
We read again Second Chronicle chapter 18, chapter 18, verse 16 to 22.
Utasoma kwako.
You read at your place.
Natafuta kusema kitu kimoja.
I want to say something.
Wakati Mungu anataka afanye mwili yako kuwa kyombo cha yeye kutumikisha, kitu cha kwanza anaangaliaka nia yako.
At the time God wants to make your body to be the instrument for him to use, first thing that God sees the way you are.
Bwana tubariki tena. Nia uko nayo
The way you are,
ni nia gani?
what and how you are, and the way you are, that's where God will make you to be.
Ile nia ndo kile Mungu atakufanya. Kama unasoma huyu nani mambo ya siku au mambo ya nyakati, Chronicles
If you read in Chronicles
sura yake ya chapitre 18, kama unaanza kusoma kuanzia mstari wake wa 16
chapter 18, if you start from 16 up to 22, the word saying,
kuingia mpaka mu 22, maandiko ikasema Mikaya nabii akasema,
the prophet Micah says, was telling the king, you king, I saw the Lord on his throne.
akaanza kumwambia mfalme kwamba we mfalme, niliona Bwana akiketi kwenye kiti chake cha enzi, na wakati aishaikala niliona jeshi kuume na kushoto.
And when he was on his throne, I saw a mighty army left and right.
Wakati aliona nia yako,
And when he saw the way you were, you want to lie.
unapenda kudanganywa, unapenda bakulande,
You want to be lied upon.
ndo akashindwa kukusaidia, ndo akauliza ni nani ule ataenda juu ya kumdanganya huyu mtu?
So that's why he felt to help you. That's why He asked, who will go to go and lie to this person?
Na maandiko nasema roho mchafu, ule pepo akapita mbele ya Mungu, akasema, mimi nitaenda.
And the word says, an evil spirit, and that evil spirit went before the Lord and said, I will go.
Na akamuuliza, utafanya nini?
And he said, what will you do?
Asantaweka uongo kubinywa vya manabii wake.
He said that I'll put lies on the mouth of his prophets.
Na Mungu akamwambia wende.
And the Lord gave that evil spirit permission to go.
Kama utenda kufa, sio Mungu alikutuma, lakini ni nia yako ndo ilikuua.
If you go and die, it's not the Lord who sent you, but it's the way you are that's killed you.
Hatukuwi byombo kwa sababu ya kitu kimoya.
We are not coming instruments for one thing.
Nia yetu, hatutaki kuwa byombo
The way we are, we don't want to be the instrument of God, but we are instruments of people and the devil that will use.
vya Mungu, lakini tunakuwa byombo bile vya batu na bile shetani atatumikisha. Na ndio kwa maana maandiko inasema kile utasema ndio kile Mungu atafanya.
That's why the word says, what you say, that's what the Lord will do.
Ana uwezo juu ya maisha yako kukugeuza na kukubadilisha Oh, mimi napenda kuwa mlevi, utakuwa mlevi.
He has the power upon your life to transform you and to change you. I want to be a drunkard. You'll be a drunkard.
Mimi napenda kuwa mwizi, utakuwa mwizi.
I want to be a thief. You will be a thief.
Kwa sababu nia yako ni kuwa mwizi.
Because that's the way you are. You want to become a thief.
Lakini kama unaitika kuwa Bwana alikufa juu yangu na akaleta wokovu juu yangu na nilipata wokovu naamini ndani mwangu kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
But if you accept that Jesus Christ died for you and he brought salvation to you and you receive that salvation and you believe in you that him is the Lord and my Savior.
Haki ya Ukristo utaishi ndani ya maisha yako.
That way of Christian, you live it In your life.
Bwana atubariki tena.
Amen.
Kitu nilitafuta kusema cha mwisho ni kia kusema badilisha nia yako,
What I wanted to say at the end is that change your ways.
Hata mu maisha yako ya kuishi,
Even in your life as you are living, Change your ways.
badilisha nia yako. Mtu mmoja akaniambia, papa, mbona mimi napata bwana balevi?
A person told me, I always receive only drunkard husband.
Namwambia chunga tuombe.
I told the person, let us pray.
Tunaomba.
We prayed, and he's telling you, I don't like these people.
Kisha yeye anakuambia sema, sipendaki ba hivi, mimi napendaka ba hivi, Nikuonekana hivi.
I like this type. And is tall whatever.
Sasa bale bote beko vile
And those who are tall whatever there,
ni paka bandugu wetu hapa. Bwana tubariki.
They are just drunkard.
Bwana, sipendaki kuikala hapa, napenda kuikala pale Pale ben kuikala hapo ni ba escroc.
A man, I don't want to be here. I want to be there. Those who are sitting there, They are only crooks.
Akasema Daudi, nilikuwa natamania mali ya waovu,
David said, I was envying that's richness of evil people that will not do anything good to your life.
na ila haitafanya kitu kwa maisha yangu. Tuache kutamania, hatutakuwa biombo bile Mungu atatumikisha, lakini kile tutakuwa tutakuwa kabisa ni vyombo, lakini shetani atatutumia.
Let us stop envying. We will not be instruments that God will use. But what will be, will be truly instruments, but the devil will be using us.
Tuko vyombo shi bote hapa, lakini kila kyombo tutakitambua kwa kazi yake, Na njo tutajua baba yake ni nani na roho iko ndani ni nani.
We are all instruments as we are here, but each instrument we will see it by its work. And that's when we will know whose father is and what spirit is inside.
Bwana atubariki tena. Kumbe siku ya leo uko mtu mwenye kufunguliwa na uko mtu mwenye kubarikiwa.
May the Lord bless us today. You are a person who is being set free. And you are a person who is blessed.
Napenda piga kwa mikono vikelekele.
I would like for you to clap again.
Mimi najua siku ya leo hautapika mikono kwa sababu masikio hauna nayo, Lakini utapiga mikono kwa sababu masikio ulishasikia vya Mungu Na vilishaanza fanya kazi.
I know today you will not clap because you don't have ears. But you clap because the ears, you've listened to God's things And it's now already working in you.
Sikia nikwambie, kama mtu ako na ubiri, napenda kulokota matatu ili tutatu,
Listen, I tell you, if someone is preaching, I always like to take 2 or 3 points.
Kale katanichoma
That's what will eats me.
Ndo kanakuwaga kangu Na njo kale natumikishaka.
That's mine. That's what I always use.
Sikia nikwambie, ule anekalaka
Listen, I tell you, the one that sits, the one that sits to gossip others does not prosper.
juu ya kushimanga bantu aendeleaki, Lakini ule anashimangwaka
But the one that who is being gossiped prospers because the time you laugh at my shoes,
anaendeleaka, kwa sababu wakati utanicheka kilato, kesho nitauza kingine,
tomorrow I'll buy another one.
Lakini wei utakuwa tu banabadilisha.
But you, You be, he has changed the shoes.
Dunia iko naenda.
The world is going.
Lamuka mkiroho.
Rise in the spirit.
Umupatie Yesu maisha.
Give Jesus your life.
Umupatie roho yako.
Give Jesus your heart.
Na mwili yako mupe.
Even your body, give it to Jesus.
Usiache mtu mwingine aweke kitu kwako, lakini mwachie Yesu.
Let no one else put something unto you, but let it for Jesus Christ.
Bwana abariki maneno yake.
May the Lord God bless His word.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Sema kwanza, mimi napokea.
I have received. Say, I have received.
Unapokea nini?
What have you received?
Unapokea nini?
What have you received?
Pigia Mungu mikono katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Clap for the Lord.
Napenda simamie ko juu.
I want us to stand up.
Tunafika wakati mzuri sana.
We've reached a good time.
Simamia ko juu mama yangu.
I want you to be standing up.
Kama niko kumbele,
If I'm before you,
sipenda kuangalia mtu kusula.
I don't really like to look somebody to the face.
Juu utaonesha alama ya kuchoka sana.
You show the sign of tiredness.
Amen, amen.
Amen.
Napenda uingie ndani ya maombi.
I want us to enter into prayers.
Umwambie Bwana hivi.
Tell the Lord this.
Mwambie Bwana, kuanzia leo, kuanzia leo, mimi nakuwa mtu wa sasa.
Lord, starting from today, starting from today, I'm a new person.
Napenda niishi kile Mungu ulisema ndani ya maisha yangu.
I want to live what you said toward my life.
Napenda nitembee kama vile Bwana ulitaka.
I want to walk as you want me to.
Napenda baraka yote ulinipatia niishi.
I want to live the blessing that you gave me.
Ingia ndani ya maombi katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Enter into prayer.
Uanze kuomba katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya, Seigneur Jésus. Baba, tunakushukuru kwa neno lako magharibi ya leo. Bwana, tunakubali ya kwamba Seigneur Jésus umesema ndani yetu Baba.
Jesus. Bwana Yesu,
Yesu, umefungula masikio ya kiroho. Bwana, mbingu ilikuwa wazi ndani ya maisha yetu. Wafu wako Mungu wa neema.
Wafu wako Mungu mshima.
Asante e Bwana kwa kazi kubwa umetenda magharibi ya leo.
Wafu wako Mungu wa neema, kwa neema na mapendo yako katika jina lako Yesu.
Yesu wa neema, acha Seigneur Jésus.
Father, we say thank you for your grace. Father, we say thank you for your glory.
Baba, kile tuliingia hapa, haleluya Seigneur, isikuwe ndio vile tutatoka katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Haleluya Seigneur Jésus. Wafu wako wa neema katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Wafu wako Mungu mshima. In the mighty name of Jesus. We celebrate your name, God, because you are God.
Merci Seigneur Jésus. Asante Bwana. Merci Seigneur.
In the name of Jesus Christ.
Shikia nikwambie, napenda ombe requête.
Listen, I tell you. I want you to pray this request.
Mwambie Bwana, mimi najua uko ndani yangu na mimi napenda niishi ndani yako.
Tell the Lord, I know you are inside me, and I want to live inside you.
Amen.
Amen.
Wakati Bwana ataishi ndani yako na wewe utaishi ndani ya Bwana, mtakuwa kitu kimoja.
By the time the Lord will be living in you, and the time you live in Him, you'll be one.
Mwili yako itakuwa ni temple ya Roho Mtakatifu.
Your body, it's going to be the temple of the Holy Spirit.
Mwambie Baba, napenda kuanzia leo nitumikishe, nikale ndani ya presence yako katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Tell the Lord, I want to start from today. I want you to use me to abide in your presence. In the mighty name of Jesus.
Omba kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Pray in the name of Jesus.
Haleluya Seigneur Jésus.
Bwana Yesu, katika jina lako Yahweh, tunaomba Yahweh.
Mungu atukufu Baba. Jehova, kuanzia hapa sasa Seigneur, nakupatia mwili yangu Baba, iwe hekalu lako mtakatifu.
Baba, unitumikishe. Father, I give you my life. I give you my life. May you, God, I want to abide in you, God.
Napenda uniongoze, napenda unitumikishe, napenda useme na mimi.
I want to abide in you. Father, speak with me in the name of Jesus.
Haleluya, Hosana, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Merci Seigneur Jésus.
Father, in the mighty name of Jesus.
Merci Seigneur Jésus.
Father, I want to live in you, God.
Merci Seigneur Jésus.
I want you to be in me.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Sikia, sikia.
Listen, listen, listen.
Tunapenda tumkaribishe mtumishi wa Mungu Papa Pastor.
We want to welcome the man of God, Papa Pastor.
Ni Papa nani jina Pastor?
The name?
Oui, Papa Sami. Yes, Pastor Sami atapita mbele.
Pastor Sami will come in front.
Ataombea safari yako wakati utarudia,
He will pray for us when we are going back.
na atasema misemo ya baraka juu ya chakula tutakula.
And he will speak the blessing word about the food that we are going to eat.
Na wakati papa anamaliza kuomba, waimbaji wanaendelea kuimba polepole, Maashas wanatongoza kwenda kutumia chakula.
And by the time he will finish, the pastor, our singers, they will be singing slowly. Ushers will be leading us to go and get food.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
You are most welcome, the servant of God.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Let's pray.
Tutaomba.
We ask blessing upon this food, but we ask blessing upon unity we have in this church and in Christ Jesus.
And I just ask blessing upon each of everyone in this room. And I ask great harvest for every one of us. That the word which we have heard today is being planted into our hearts, and it will produce a great harvest in the name of Jesus. I proclaim healing, I proclaim prosperity, I proclaim deliverance, I proclaim power in the Holy Ghost. In the name of Jesus, thank you that you raise up ministers of God. Thank you that you raise up families which are obeying God's word. Thank you that you are raising up disciples of Christ. Thank you that we are servants of Most High God. Thank you that today you will lead us into our purpose. Thank you that this is the day we can receive promises of God. Today it's raining into your field, into your life. Blessing of God. It's a blessing which comes from above. No enemy can stop or hinder that blessing. You just receive blessing of God in the name of Jesus. You are blessed when you go. You are blessed when you come. You are blessed everywhere, and everything what you do, it's blessed in the name of Jesus. In the name of Jesus, you can say, I receive blessing.
I receive.
I receive blessing from above.
I receive blessing.
Hallelujah. In the name of Jesus, everyone says, Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.